Pata stori za kweli, maisha ya kweli.
Sikiliza kipindi cha Stori za Kweli kutoka Nonji TV.
Habari ndugu mtazamaji wetu wa Nonji TV. Jina langu ninaitwa Damson Samuel Kasote. Karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Stori za Kweli. Stori za Kweli. Kipindi hichi ni maalum kabisa na leo niko na mgeni huyu hapa. Kwa majina atajitambulisha mwenyewe, lakini leo ndiye atakayetuletea stori za kweli. Unataka kujua ni stori gani? Basi usipange kukosa, endelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki. Karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Bana, mimi kwa jina naitwa Damson. Je, wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Jina langu naitwa JCM Miracle.
JCM?
JCM Miracle.
Bila shaka ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Nakufahamu sana.
Okay.
Bana, watazamaji wanatamani sana leo wangeweza kupata true story kutoka kwako. Kwa hiyo kabla tujafika mbali, kwanza nataka kufahamu kwanza kwa nini ulijiita JCM Miracle?
JCM Miracle ni kama jina la ufunuo hivi.
Lakini una jina la nyumbani nyumbani.
Lakini jina la nyumbani ambayo nalitumia ambayo nilipewa na wazazi wangu naitwa Miujiza.
Yes. Aha, maajabu.
Yes,
Ndio maana ukajiita Miracle.
ndio jina ambalo nimepewa na wazazi Miujiza. Sasa kaji katokea kwenye mizunguko mizunguko ya huku na kule, naingia kwenye mikoa huku na huku.
Yes.
Sasa nikifika kule nikisema jina la Miujiza, watu wanaona sio kweli. Sio, umeelewa? Yani inawezekanaje mtu akaitwa Miujiza?
Okay. Miujiza.
Na baadhi ya watu yani wakawa sasa wananipa majina ambayo tofauti, kwa sababu nikishasema Miujiza mtu anaona labda wewe utakuwa unaitwa jina fulani.
Tofauti tofauti. Yes. Sawa sawa.
Nikapiga hesabu nikaona nikisema naitwa Miracle sijabadilisha jina, mambo ni yale yale, lakini kuna namna fulani hivi watu watalielewa.
Mambo yanakuwa yale yale. Nataka kufahamu. Sawa sawa. Basi ndugu mtazamaji wa Nonji TV, tuko na JCM Miracle au Miujiza. Leo tumejua jina lake la kweli alipotokea, na tunatamani kujua umetokea wapi, maana leo ni true story, story za kweli.
Okay.
Tunaomba utuambie umetokea wapi ndugu JCM.
Bwana, mimi ni mzao wa Kigoma.
Ah, Kigoma.
Yani nimezaliwa Kigoma kwenye wilaya ile ya Kasulu pale. Wilaya ya Kasulu kuna kijiji kimoja hivi kinaitwa Buhoro.
Okay. Buhoro.
Yeah, ndo pale mimi nimezaliwa.
Ah, kumbe mzee wa Kasulu kule.
Mzee wa Kasulu, mwisho wa reli Kigoma pale Kasulu, wilaya ile pale ndo nimezaliwa.
Mwisho wa reli hiyo Kigoma. Sawa sawa. Ah, na Miracle wewe ni kabila gani bwana?
Kabila langu asilimia nyingi sana watafahamika watu wanaotoka Kigoma ni Waha.
Waha. Ah, wale mabwana nawapata vizuri Waha.
Yeah.
Hongereni sana Waha kwa sababu hapa Dar es Salaam wako wengi sana wanafanya wafanya biashara wakubwa wale.
Yeah. Wapo wengi.
Lakini Waha wamewahi kunikopesha vyombo wale. Na wako makini, hawadai kwamba nini kusumbua sumbua, lakini hongereni sana Waha, ndugu yenu bwana JCM.
Unajua
JCM, tunatamani kujua historia yako kiundani kabisa.
naam.
Unaweza ukatuelezea kidogo?
Yani historia yangu jinsi nilivyozaliwa mpaka nikakua.
Ya, hichi ni kipindi cha true story, kwa hiyo inabidi utuambie tangia umekuwa, mambo gani ulipitia.
Okay.
Unaweza tuambie bana.
Ngoja labda nianzie sehemu ambapo mimi nimepata fahamu, kwa sababu yani ambapo nimeanza kujielewa.
Yes. Yep.
Kwa sababu toka nimeanza kujielewa na huku nyuma mengine sijui yaliyotokea ni mambo gani.
Sawa sawa. Yes.
Kipindi ambacho nilikuwa na umri wa miaka niseme kitu kama 12 hivi.
12.
Ya 12.
Yes.
Kuna kipindi ambacho kipindi hicho sasa ndo ilitokea nikamkubali Yesu.
Ah, ukamwamini.
Nikamwamini yani ilitokea kuna siku moja tulikuwa kwenye ujenzi wa nyumba.
Sawa sawa. Nyumba, okay.
Kuna nyumba ilikuwa inajengwa maeneo ya pale nyumbani ya jirani yetu anaitwa Pasi.
Pass.
Yes, Pasi. Sasa
Okay.
wakati hiyo nyumba ilipokuwa inajengwa, kuna mdada mmoja hivi akaja pale akawa anazungumza, anasema kuna mdogo hivi, kuna katoto kadogo hivi, sijui alisema fulani sehemu fulani, kijiji chenyewe ni kama vile nimekisahau.
Okay.
Akasema kuna mchungaji alikuwa anahubiri, alipokuwa anahubiri pale madhabahuni, yule mtoto akatokea.
Yeah.
Akasema wewe unawadanganya watu kwa
Kuwahubiria vile.
Kuwahubiria.
Okay.
Sasa yule mtoto akasema kwa akamnyoshea kidole, alipomnyoshea kidole kwamba yule mchungaji pale akafanyaje? Akadondoka juu ya madhabahu. Ikaonekana kwamba yule mchungaji alikuwa anatumia nguvu za giza.
Basi. Sawa sawa.
Umeelewa?
Jambo la kutisha sana.
Ehe, sasa mimi kipindi hicho alafu na mimi ni mdogo sasa, sasa wanapoongea wanatolea mfano mimi kwamba alikuwa analingana kama wewe.
Mdogo mdogo yake. Kama wewe, okay.
Ehe, sasa nikasema kama alikuwa analingana kama mimi, manake na mimi nina uwezo wa kufanya kitu kama hicho.
Kama kile pale.
Ndo nikamkubali Yesu. Nikasema sasa na mimi nataka kumtumikia Mungu.
Kumtumikia. Bana, tuko na JSM Miracle, tuko live kabisa katika page zetu zote za Nonji TV, Instagram, TikTok, YouTube na zingine.
Yeah.
Tunaenda kupata story live kabisa kwenye kipindi chetu hichi cha Story za Kweli. Tuendelee bwana Miracle.
Ilipotokea hapo kuna kanisa moja hivi linaitwa, mwanzoni ilikuwa inaitwa kanisa la CGRA.
Yeah, okay.
CGRA pale Buhoro. Lakini baada ya hapo kwenye kanisa hilo la CGRA ikatokea mtafaruko juu ya kanisa, wakabadilisha jina likaitwa CGCT.
CGCT, okay.
Ya, ilikuwa ina maana kwamba walikuwa wanatumia kwamba wanaitwa kwamba Wakristiani. Ni maana yake Wakristo.
Sawa sawa.
Ehe, ndo kanisa lilikuwa limefunguliwa pale na mimi nikasema sasa ngoja nianzie hapa.
Liko pale. Kaanza kuchapa injili.
Yeah, nikaanzia pale pale. Wakati nina umri mdogo na mle kulikuwa kuna watu wakubwa, watu ambao yani hata mimi mwenyewe yani toka kipindi hicho tulipoanza kusikia hizo story, watu ambao walikuwa ni marafiki, yani walikuwa ni watu wakubwa ambao wamenizidi umri mbali mbali.
Sawa sawa. Umri umekuzidi, sawa sawa.
Yani wengine mimi natembea nao huku wanawake na familia zao, alafu mimi ndo mabest, yani mimi ndo mabest na wao kwenye makwaya.
Ndio best, okay. Sawa sawa.
Tumeenda tukaenda baada ya kanisa pale, nikapewa kwamba niongoze vijana. Yani kumbuka hapo sina umri mkubwa.
Mdogo mdogo yake.
Yeah, sina umri mkubwa.
Kaanza kuongoza kwaya.
Nikaanza kuongoza vijana kwanza. Niko wale makundi ya vijana vijana tofauti na kwaya.
Okay. Sawa sawa.
Ehe, tukaongoza vijana, nikaongoza pale vijana. Ikatokea mpaka yani kama kuwafikisha katika nchi ya ahadi.
Ukaweza kwa nanili.
Kuna namna fulani hivi mimi niliwafikisha wale vijana. Ya, kuna namna fulani hivi niliwafikisha, na nilileta maendeleo fulani hivi kwa vijana.
Sawa sawa. Ikakaa vizuri.
Ikakaa vizuri. Yani mpaka leo yani vijana ambao nilikuwa nikiwaongoza ni vijana wakubwa mno, mpaka ukimuona sema huyu ndo mwenyekiti wako, sio kweli.
I see.
Sio kweli. Kwa hiyo hapo ndo nikaanza kutumika.
Kaanza kutumika
Nikaanza kutumika. Lakini licha ya kutumika, unajua kwenye kutumika kuna changamoto ambazo kuna hizo.
nyingi sana.
Changamoto za hapa na pale, na kitu ambacho pia kilikuja kuniimarisha sana kiroho.
Yes.
Ilikuja ikatokea
Okay.
Miracle nikalogwa.
Ah, Kigoma bwana, nasikia kuna mambo yale ni balaa. Kigoma, Kigoma hiyo.
Mzee.
Ah, ilikuwaje bwana, tupe story kidogo mama. Kwa Kigoma nasikia mwisho wa reli balaa. Hebu tupe kiufupi kidogo, ilikuwaje kwaje masuala hayo?
Kwanza mpaka leo
Mpaka kafikia hatua ya kurogwa.
tunavyoongea hivi, kuna baadhi ya watu kwamba hawaamini kwamba mimi nilipona.
Yes. Ah, mpaka leo hii
Yaani bibi mkubwa akiniambia kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba yule jamaa kashapona, sio kweli.
hawaamini kabisa. Ese.
Yaani imagine kwamba mwili wangu uligeuka ukawa ni wa nyoka.
Nyoka huyu huyu.
Yaani si unaona nyoka huyu? Ngozi.
Ah,
Yaani sehemu ambayo nilipona tulikuwa ni shini, kuanzia shingoni kichwa kwenda juu.
shingo tu.
Lakini kuanzia huku mpaka kote mwili uligeuka.
Kote mwili uligeuka gamba, lilikuwa kama la nyoka.
Ikageuka.
Ah, ilikuwaje kwaje Miracle? Unaweza ukatuambia kidogo namna gani ilikuwa hadi mwili ukaanza kubadilika the way mpaka mwili ukafikia hatua ya kuwa gamba la nyoka?
Kuna siku ilitokea, najua kule nani vijijini masuala ya kulima.
Yes, unaenda kilimo ya farmers.
Unakuelewa ehe. Sasa tulipokuwa tumeenda na bi mkubwa shamba.
Yes. Kafika pale shambani.
Tupo wawili kipindi hicho, nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha palizi la mahindi.
Okay.
Ehe, sasa kipindi hicho watu tunapalilia mahindi. Sasa nikasema nikatoka pale na bibi mkubwa na napandisha hivi juu kidogo nakuja.
Yes. Unakuja.
Kumbe mwenzangu kumbe nimeshikwa na haja kubwa, inabidi nikafanyaje?
Sawa sawa. Uweze kunanili.
Ehe, nikajisaidia angalau nipunguze uzito. So umeelewa?
Ah, kweli.
Sawa, nakuelewa kabisa.
Sasa wakati kumbe nimeenda kule, unajua masuala ya kijijini yale. Ehe, maana yake choo mpaka nyumbani.
Ikabidi urudi nyumbani.
Ah, sikurudi nyumbani.
Ya, kule kule unamalizaje?
Kule kule sasa inabidi sasa niangalie sehemu ambapo kuna kichaka at least nijifiche nijistiri maeneo hayo.
Ujaribu kujistiri kidogo.
Sasa kumbe mimi nainama hivi kuna mtu huko nyuma yangu.
Sawa sawa. Mtu anakucheki pale.
Kuna mtu huko nyuma yangu. Kuna bibi fulani hivi alikuwa yuko mbali kidogo kiasi kwamba hawezi kujua ninachokifanya
Unachokifanya kwa muda ule pale.
kwa muda ule.
Sawa sawa.
Ehe, sasa mimi nimeona nimemaliza muda mwingi pale. Akasogea akaja.
Kafika pale.
Sasa wakati anakuja mimi nikamwona nipo kule, nikasema yule si mtu yule anakuja. Kabidi nifanyeje?
Oh, kimbie.
Nikimbie. Nilipokimbia pale yule bibi akapiga makelele. Ah, kuna mtu kaja kwenye shamba langu mara nini?
Ah,
Sijui unaelewa?
ikabidi ukimbie. Sawa sawa.
Sijui umeelewa?
Bila kuelewa vizuri bwana.
Ah, sasa ilivyotokea vile,
Mira.
yule mtu akaenda kwa bi mkubwa akamwambia kuna mtu amekuja kwenye shamba langu.
Bana ndugu yangu.
Ila ilikuwa sio shamba lake ujue, mimi mahali nilipokujificha pale ilikuwa sio shamba lake. Yes, unajua Kigoma pale miti iliyoko pale mikaratusi.
Sawa sawa. Miti mingi.
Sasa ndo ambayo inatumika sana kule.
Zibia zibia vichaka, mikaratusi mingi sana.
Mikaratusi mingi kule. Unaelewa?
Sawa sawa, nakuelewa vizuri.
Wakati sasa shamba lake yeye linaweza likatoka hapa mpaka pale kama mita fulani hivi kwenda hivi.
Kwenda mbele.
Sasa mimi nikawa nimeshuka hivi kwa chini.